Bullet Family, subscribe, like, share. Leo manzi, leo ni kumoto mana. Leo lazima kuwake. Leo niko na mtu mmoja mtamuona tu. Mwenye nilikuwa nimewambia nawaletea ashafika, wacha tumjue. Hello.
Hello, hello.
Kwaje?
Ko best.
Jitaje majina.
Okay, ni Slogan Qüïvër. Yeah, Slogan Qüïvër.
Slogan Qüïvër. Ha, Slogan Qüïvër ndo nimekuita kwa interview juu kuna venye we ni msanii.
Mi msanii.
We ni msanii kutoka lini?
Mi ni msanii kutoka kitambo.
Uliingia industry lini?
Wacha tuseme industry nimeingia 2021, 2020 hivyo. Yeah, like 4 years of experience.
Uko na 4 years kwa industry.
4 years.
So kuna venye nataka utuelezee hiyo miaka umekaa kwa industry venye inakupeleka.
Acha tuseme 4 years kwa industry si kitu rahisi. 4 years ni kitu mingi. Na ni kujituma tu, acha tuseme iko poa. Industry iko fit. Borake una give what it deserves. Juu kuna ile masharti, ile mambo yenye industry inahitaji. Uki give up in na hizo sheria zote utimize, like industry iko poa. Sema iko poa.
Kwa wewe kiwewe mwenyewe sasa kuna venye unajua kuna venye inaendanga ilipi mara inafanya ni wewe inakulipa.
Tuseme inalipa. Inalipa kwa mtu anajituma. Unajua industry watu kitu hawaelewi, wanadhani industry ni uingie kwa industry day 1, day 2 anze kulipwa. Hapana, ni struggle. Hii ni struggle, struggle, fight hadi yeah, kabla ikulipe lazima ujitume. Gone mbele siku zote.
Sawa, umetoa nyimbo ngapi hadi saa hii sasa?
So far niko na ngoma 12, niko na nyimbo 12 already recorded, like 9 ndo tumepiga video. Is it 9? Yeah, I think ni video 9 tumepiga. Then hizi zingine ziko lyrics, ziko audio form. Yeah. So 9 tumerecord.
Sasa nataka utuambie aje wimbo ya kwanza venye ulishoot ilikupeleka aje?
Sema video ya kwanza hata sikuwa na feel like ya kwanza ni kutense, kuogopa kamera nini, like ya kwanza ilikuwa tu ile ngoma ya kujifunza, ile ngoma ya kupractice. Waseme haikuwa mbaya hivyo, lakini tulianzanga na gospel, ilikuwa gospel. Yeah, that is.
Ilikuwa gospel.
Yeah.
Ulishoot ya kwanza ikiwa gospel?
Ngoma ya kwanza ilikuwa gospel by the way, kuimba, kurecord, kuingia kwa studio kurecord, nilirecord gospel, ilikuwa ngoma ya kwanza.
Hebu tuguzie hiyo gospel kiasi.
Gospel ilikuwa inaenda hivi, although ni ya kitambo kiasi, unajua ndo ya kuingia nini. Okay, inaenda arogosho mwathani hĩndĩ ciothe, arogosho mwathani hĩndĩ ciothe, arogosho mwathani hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ciothe. Troopers, nimekaa mti kutoka jungle, nimekaa mikono yangu bila bango, nimekaa miguu yangu bila sados, nimedunga suti na pia tai, nimekaa ale sijakunywa chai. Rada form ni kumugosha mwathani, sitakosea ili asinilani, nitapa neno hadi majirani, neno ndo tumekaa mkufulani, arogosho mwathani. Yeah, inasonga hivyo.
So venye ulishoot hiyo ngoma, kuna venye ulichukulia aje kwa industry? Uliona watu wameichukulia aje?
Niliona by the way, kitu ya kwanza nilikuwa naona kama ni jokes. Unajua mtu unaona kama hawa si wanakuchocha kama ni jokes, wanakuambia msanii, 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 sasa hizo uko shago by the way. Unaimba gospel, sijui ni nini, lakini ukaona venye imemove kweli hawa si nikiweza put some more effort wanaweza nikubali kwa industry. So haikuenda mbaya, ilikuwa tu ilituingiza ndani.
Ndio iliwaleta kwa industry.
Tuleta kwa industry.
Na latest song yenyu ya Troopers Gang, ni gani hiyo umeshoot?
So latest tumetoa like 2 weeks ago. Latest tumechapa na Shekina Karen, which is a superstar by the way. Shekina Karen ni superstar. Then tumechapa na Kuima B. Tumepiga na Kuima B sasa na Troopers. I and Msotole. Na before everything kwanza wacha ni acknowledge Msotole by the way, this my G. Msotole kwenye huko manzee, jua nimekubig up sana, this my bro, this my G, my Troopers G. Sisi wote tunasonga mbele mbali by the way. I respect you bro. So vile nilikuwa nasema tumechapa ngoma inaitwa Arbantone. Inaitwa Arbantone. Hii ngoma tulifikiria as in tulikaa chini tukaona like Arbantone ndo inakula mtaa by the way. Unajua ni ndo iko mtaa. So tukaona tuchape ngoma hiyo Arbantone, tuka future Shekina Karen na Kuima B. Yeah, na kitu imetoka iko out audio, subscribe hapo by the way, like, share, comment.
@TroopersGang YouTube channel, follow kila mahali. Okay.
Hebu tuguzie hiyo latest, tuguzie.
So ina flow hivi like hii ni ngoma imetu nice, ngoma imetu set, ngoma imefanya tu feel nice, yani best, ngoma imetu please, inafanya best, ngoma imehit Kenyan South hadi West. Hii ngoma inaitwa Aba Aba Ntunsema, Aba Aba Ntunsema, Aba Aba Ntunsema, ngoma ya machali imechachisha hadi Churchill. Yeah, na kama ni kukill kutema mistari clean, msoto ndo pin, basi mwikiva ndo king, si force kitu na still ni mimi na roga scene, keja ni safi marege na mabangi, bash ni weekendi sheki na jua baki, ngoma jo ni kali tamsha dikibaki, toange paweka juu kama we ni shabi, wrong tongue ndo lipiki itabidi ureverse juu place nimestick na si force, ni kali bro.
Ye, hiyo ngoma ni kali. Sasa watu kaa sisi wenye tunataka kuingia kwa industry, watu kaa mimi sasa, unaweza tuambia aje tukikuja hapo?
So naweza karibu. Welcome, welcome to the industry. Although industry iko venye ati iko ati venye wase wanaiona. Unajua kwa viewers si labda wanaonanga industry ni kitu rahisi, ni kitu naingia leo na kesho nimekuwa superstar.
Sasa ndo nilikuwa naona aje ni shoot ngoma leo, kesho nitalipwa.
Italingana na struggle yako. One thing, hauwezi lala uote usiku kuwa milionea uamke asubuhi kuwa umetajirika.
Hiyo nayo ni kali.
Lazima upitie ka struggle kiasi, ung'ang'ane. Lazima kwa everything kwa hii dunia hakuna kitu ya bure by the way. Hata sijui kwani watu, nothing is free. Lazima ujitume, lazima kujituma mbele. Kujituma, ujitume, like ugive in to that thing. Kama ni music, chapa music mbele. Usikubali kusikiza venye mahaters wanasema, venye hawa si wanasema, like we tu do your thing. Hiyo tu ndo naweza ambia wasee. Na kama unadai kuingia industry, wewe ingia industry. Usiangalie venye wasee wanasema. Wewe usisikize mtu. Wewe toa ngoma hata kama ni 300. Wacha nikwambie kama God ameplan utahit na ngoma ya 350, hiyo ndio utahit nayo. So wasee, we songa. Keep moving, keep going.
Hii yenye umeshoot saa hii, yenye umeshoot inaenda aje kwa social media?
Ngoma iko poa, wasee wameikubali. Tunaona ngoma inasonga kusonga ma TikTok challenges. By the way, kama hujafanya TikTok challenge, kuna tunapeana tip ya kuna 20K, liko 20K kwa hiyo video challenge ya TikTok by date 18 ndo video inaachiliwa, na hiyo siku ndo tutatoa gift kwa msee mwenye atakuwa amewin kwa hiyo TikTok challenge. So kama hujafanya hiyo TikTok challenge, please find up Troopers Gang feat Shekina Karen na feat Quima B Arbantone. Piga hiyo challenge, just untag. Yeah, ukiwin 20K up for you.
Hata mimi nitaifanya sasa. So nataka utuambie venye tunaweza kupata kwa nini yenyu. Venye tutakufikia.
Okay, so mimi niko kila mahali, niko YouTube, niko TikTok, Facebook. Okay, FB unanipata Slogan Quiver. FB pia una search Msotole Official. Kuna TikTok, TikTok ni Slogan Quiver 254, Msotole, Msotoles, unamsearch hapo TikTok mfollow. Then kuna IG pia ni Slogan Quiver Msotoles. Kuna YouTube sasa Troopers Gang, YouTube search Troopers Gang, utatupata hapo. Just like, share, comment, subscribe, kila kitu. Manze, wacha tusonge majenzi, we live for one.
Tuna hii swali sasa nataka kukuuliza iko ya mwisho. Ni msanii mgani mwenye unataka sahi kufanya na yeye collab moja?
Tuseme mimi msanii sahii naangalia juu, msanii mwenye natambua sahii na kila msanii najua namtambua huku nje ni Gudi Tena, Gudi Tena manze. Asapero asapa manze, huyo msee tunamtambua sana manze. Mi like tukipatana na yeye I know we can do the best. Yeah, Gudi Tena.
Juu pia naona yeye ni Gen Z. Na kuna huyu Gen Z mwingine anaitangwa Trio Mio. Ni yeye Young Nairobi msanii. So unaweza mwambia aje venye ama unaweza taka collab yake hivyo vitu kama hizo.
Naweza mwambia I know labda ataona hii. Wacha ni kuaddress Trio Mio, I'm now addressing you. Trio Mio bana, tunakutambua huku nje, tunakutambua ni jamaa wetu bana. Kuja ground to push up, tusukume pia sisi manze. Trio Mio tunamtambua by the way. Trio Mio by the way ni msanii mkubwa in fact.
Huyo ni msanii mkubwa sana.
Trio Mio ni msanii mkubwa, ni msanii anafanya fiti pia sisi tunaona huku nje anafanya poa.
Anafanyanga kazi safi sana kwanza.
Kazi safi, ngoma zake tunapenda, like hii wametoa juzi na wametoa na Bensoul, ngoma kali sana Controller, like si tunakufollow manze, tunakutambua.
Yeah, ni just ni tag, nitakutag kwa video zangu, Trio Mio, Slögäñ Qüïvër, and I know something can cook. Tunaweza enda far by the way kwa industry.
Kwa industry mnaweza enda far. So guys, huyo tulikuwa na Slögäñ Qüïvër kwa The Bullet Family. Subscribe, like, share, comment na mcomment hiyo video hapo hivyo. Tutawaletea wengine moto.